Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, taarifa update mbalimbali za soka kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo ofa bado zinaendelea katika saluni zetu zote Dar es Salaam. Wala usiogope vioo, fika ukafanye huduma kwa bei nafuu kabisa. Wana habari njema ambazo wamenituma ni kufikishia siku hii ya leo. Baadaye kidogo nitakupatia habari zao msimu huu wa mwaka 2024 kuna ofa zipi katika saluni zao. Watanzania bado wana imani kubwa na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambapo leo majira saa 2 usiku kwa saa za Ivory Coast watashuka dimbani kupambania karata ya kuweza kupata alama tatu zenye matumaini. Lakini kwa saa za Afrika Mashariki mchezo huu Tanzania tutautazama majira ya saa 5 kamili za usiku, ndipo ambapo utaanza katika runinga zetu. Watanzania mbalimbali wamekuwa wakijitokeza kuisapoti timu kwa kuchangia. Mbali na hapo pia kuna Watanzania waandishi wa habari, watoa hamasa ambao wapo kule nchini Ivory Coast. Mchezo wa kwanza tulipoteza dhidi ya Morocco bao 3-0. Mchezo wa pili sare ya bao 1-1 dhidi ya timu ya taifa ya Zambia, mchezo ambao ulitengeneza matumaini makubwa sana kwa timu yetu ya Tanzania kuweza kupata alama tatu, ambapo ingekuwa historia inatengenezwa, kwani kwenye mashindano haya AFCON hatujawahi kupata alama tatu. Lakini sare pia ni historia. Sare muda mrefu sana tulipata, mpaka siku hii ya leo hii tuna sare moja, ambapo mchezo wa mwisho ndio tulitengeneza dhidi ya Zambia. Kwa hivyo matumaini makubwa dhidi ya DRC Congo, japokuwa sio mchezo mwepesi. Tumeona Congo pia baadhi ya wachezaji wakiwa wanautazama huu mchezo kama fainali kwao, mmojawapo akiwa ni Fiston Kalala Mayele. Hivyo basi kutoka kule nchini Ivory Coast bado hamasa zinaendelea, na tumeona leo taarifa ambayo imetufikia ni kwamba timu ya Taifa Stars wamewekewa kibunda bwana, wamewekewa mpunga shilingi bilioni 1.3 kwa ajili kama hamasa ya kuweza kuwapa motisha ya kuweza kuwafunga DRC Congo siku ya leo ili kuweza kutengeneza historia mpya katika soka la Tanzania kupata alama tatu. Na ndipo ambapo alama hizi tatu tukizipata siku ya leo tukijumlisha na moja ya sare dhidi ya Zambia itakuwa ni alama 4. Hivyo itatuwezesha Tanzania kuvuka hatua ya 16 bora kama leo Zambia pia akichabangwa au akichapwa dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Ni kitu ambacho Watanzania wengi tunakiombea siku hii ya leo. Sasa ripoti kutoka kule nchini Ivory Coast, Mwijaku bwana, huyu ni mhamasishaji mkubwa sana wa timu yetu ya taifa, ametoa ripoti akiombea timu yetu ya taifa siku hii ya leo iweze kufanya vizuri, kuweza kupata matokeo ambayo yatatuwezesha kuvuka hatua ya 16 bora na kusonga mbele kwenye michuano hii, historia ambayo itaandikwa. Dua la maana sana Mwijaku bwana ameliomba. Ukimtazama hapo Mwijaku utasikia kile ambacho yeye anakiomba, lakini pia akihamasisha kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa bilioni 1.3 kwa ajili ya hamasa kwa vijana wa timu ya taifa ya Tanzania ambao leo wako dimbani kuipambania alama tatu za timu yetu ya taifa au taifa la Tanzania. Msikilize Mwijaku. Mbali na hapo pia Baba Levo ameiombea dua Taifa Stars Tanzania na anaendelea kutoa ripoti zake kama kawaida kile ambacho kinaendelea kule nchini Ivory Coast.
Tupo hapa Buhoga, mji wa Cote d'Ivoire, jiji ambalo limejawa na utajiri, limejawa na kila aina ya changamoto za maisha zinapatikana hapa Cote d'Ivoire. Raha za maisha zinapatikana hapa Cote d'Ivoire. Sisi kama Watanzania, ardhi ambayo inakunyenyekea na inakutukuza wewe ya Rabbil Alamin na Mwenyezi Mungu. Wakati wengine ambao sio wazalendo wakipambana mabarabarani kuraise issues zisizokuwa na msingi, sisi tumekuja kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujalie tuweze kuondoka na ushindi walau goli moja bure, goli moja bure. Tujalie Mungu, tunakuomba kwa unyenyekevu, tujalie Tanzania tuweze kuondoka Washindi leo bilioni 1.3 serikali imetuwekea. Mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan yuko katika taifa lingine la Indonesia, Jakarta, lakini akasema bilioni 1.3 ambayo mimi nilitumia kujenga nyumba yangu leo inaweka kwa sababu ya wachezaji wetu. Tujalie Mungu wa Tanzania tuondoke na ushindi. Kokote ulipo Mtanzania sema amin.
Amen. Moja kati ya vitu ambavyo Watanzania wengi tunaomba kwa Mwenyezi Mungu ni timu yetu ya Taifa Star kuhakikisha inashinda, inampiga Mkongomani na kuvuka kwenye hatua ya 16 bora. Na vijana nimeuliza Samatta, Msuva, nimeuliza Feitoto, wote wana hari, wako tayari kuhakikisha wanawapiga Wakongo na hapa Cote d'Ivoire kitawaka moto, au sio bwana? Taifa Star iingie kwenye ushindani na kisha kuchukua ubingwa wa Afrika. Naitwa Baba P nikiwa hapa Cote d'Ivoire, Ivory Coast. Hala.
Kwa vibe hili ambalo unaliona hivi sasa na update mbalimbali kutoka kule nchini Ivory Coast, unaipa asilimia ngapi timu yetu ya taifa leo kutinga hatua ya 16 bora, ambapo tukipata alama 3 dhidi ya DRC Congo, tukijumlisha ile sare ambayo tumevuna alama 1, tunaenda hatua 16 bora? Asilimia ngapi unatoa? Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo ofa bado zinaendelea katika saluni zao zote za Dar es Salaam, ukiwa Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani pale kona kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni, Kibada Kigamboni na Big Shangwe Kigamboni kwa bei nafuu kabisa. Wala usiogope vioo kutokana na ubora wa saluni zetu, lakini pia wateja wetu wanapendeza kwa bei nafuu tu. Kunyoa shilingi 2000 na huduma nyingine zote zinaanzia kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania. Lakini kwa upande wa saluni za kike pia huduma ni bei nafuu kabisa. Wanaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000, wanabodrei kwa shilingi 3000, lakini simple makeup ni shilingi 5000. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex ili uweze kujionea huduma bora kabisa, wateja wakipendeza, mandhari ya saluni, vifaa ambavyo vinatumika kutolea huduma vya kisasa na wahudumu wenye weledi na ufanisi katika kutoa huduma za urembo. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze, fahari yetu kuona mteja wetu akipendeza.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.